بالله من الشيطان الرجيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا عليم يا حليم. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea leo tukiwa mwezi 24 tena umeshaingia Dhulqa'da, fungu pili mwaka 1442, sawa na tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2021. Tunaendelea na kitabu chetu Al-Fiqh Al-Muyassar fi Dawi Al-Kitabi was-Sunnah, kitabu kilichoandikwa na nukhbatun min al-ulama, jopo la maulama rahimahumullah wa hafidhahumullah ta'ala. Tumemaliza albabu sabi', mlango wa saba ambao ulikuwa ukizungumzia masala mazima ya kukoga, josho kubwa namna gani linakogwa na sababu zake na mambo yanayohusiana na haya. Na leo biidhnillahi azza wa jalla tunaanza mlango mpya, albabu thamin, mlango wa 8 huu ambao unaeleza fi tayammum, kuhusiana na kutayammam. Kutayammam taangalia maana yake, lakini wengi bila shaka tunafahamu Kwamba nini kutayammam. Wa fihi masail, ndani yake kuna masail mbalimbali ambazo tutaziangalia ndani ya mlango huu insha Allah. Tukianza na maana ya kutayammam, atayammumu lughatan, kutayammam kilugha, alqasdu ni kukusudia. Atayammumu lughatan alqasdu, kutayammam kilugha ni kukusudia. Yani Mwarabu anaweza akasema kwamba tayammamtu ila makanin fulani, yani nimekusudia kwenda pahala fulani. Katumia neno tayammamtu, yani qasadtu, sawa eh? Tayammama yani qasada, ametayammam yani amekusudia, sawa eh? Na kwa maana hii imekuja katika Qur'an aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wala tayammamu alkhabitha minhu tunfiquna walastum biakhidhihi illa an tughmidu fihi. Yani katika masala ya sadaqa musikusudie kitu kibaya, wala tayammamu alkhabitha minhu tunfiquna, na wala msikusudie kitu kibaya katika mali hiyo mukakitoa. Yani ukaangalia kile kibaya ukakikusudia, sasa hichi naona kwa mie sikipendi, ni kibaya, ndo ukakitoa kile kwa ajili ya sadaka au kwa ajili ya zaka. Hapana, imekatazwa hivyo. Kwa hiyo wala tayammamu alkhabith, wala msikusudie kile kibaya, minhu tunfiquna, katika mali hiyo kukitoa, mkawa mnakitoa, walastum biakhidhihi illa an tughmidu fihi, na nyinyi wenyewe kama mtapewa basi hamtokichukua, labda mlazimishwe tena, chukua chukua tena, ndo utachukua, labda ukatupe au ukafanye chochote kile kitu ambacho wewe mwenyewe huna matumizi nacho au huwezi kukitumia kutokana na kwamba labda kishakuwa kibaya au kimeshaharibika, basi usikitoe, usimpe mtu. Fanya utaratibu mwingine, lakini usije ukampa mtu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtoupata wema mpaka mutoe katika vile ambavyo mnavikusudia. Kwa hiyo tayammum katika lugha hiyo, katika aya hiyo imekuja kwa maana ya alqasdu, kwa maana ya kilugha, sawa eh? Wa shar'an, na kisheria. Kisheria kutayammam huwa mashu lwajhi walyadaini, ni ile kitendo cha kupangusa uso na mikono miwili. Mikono hapo inakusudiwa kama tutakuja kuona ni viganja, sawa eh? Idha utliqa alyad qusida bihi alkaffu. Inapozungumzwa neno alyad katika lugha ya Kiarabu bila kufungamanishwa na kitu chochote, basi makusudio ya mwanzo yanakuwa ni kiganja, labda iwe imeambatanishwa na kitu chingine, kama ilivyokuja katika aya ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq, kosheni mikono yenu mpaka kwenye vifundo, yani visugudi. Pale ndio imekusudiwa kwamba mkono mpaka huko, lakini ikiwa hivi hivi alyad alyadaini, basi inakuwa ni viganja. Kwa hiyo huwa mashu lwajhi walyadaini, ni ile kitendo cha kupangusa uso na mikono miwili, bisaidi tayyib, kwa mchanga uliokuwa mzuri na msafi. Bisaidi tayyib, kwa mchanga uliokuwa mzuri na msafi, ala wajhin makhsusin, kwa namna maalum ambayo imewekwa katika sheria tutayokuja kuiona hapo mbele, taabudan lillahi ta'ala, kwa ajili ya kumwabudu Allahu subhanahu wa ta'ala. Unafanya hayo kama ni ibada, sio unafanya tu hivi bure bure kwamba umechukua mchanga umepangusa uso na mikono bila ya makusudio ya ibada. Hiyo haitokuwa tayammum kisheria. Kwa hiyo lazima iwe kuna nia ndani yake ya kwamba unafanya jambo lile kwa lengo la kumwabudu Allahu jalla jalaluhu. Kuna alaka gani, kuna mahusiano gani kati ya maana ya kilugha na maana ya kisheria? Mal alaqatu bainahuma, kuna mahusiano gani baina yake? Naam mashekh, naweza kuweka mahusiano, kuhusisha kati ya hizi maana mbili, ya kilugha na ya kisheria, lazima kuwepo na mahusiano. Naam, tutajaribu haya. Mahusiano yaliyopo ni kile kitendo cha kukusudia kwako kwenda katika ule mchanga, sawa? Alqasdu ila as-sa'idi at-tayyib, kwamba unatoka mguu mosi mguu pili, unakwenda kuutafuta mchanga uliokuwa msafi, ili ndio uende kuwapige pale, papanguse uso wako na mikono yako, sawa? Kwa hiyo hayo ndiyo mahusiano kati ya maana ya kilugha ambayo ni kukusudia na maana ya kisheria ambayo ni kupangusa uso na mikono kwa mchanga ulio safi. Kwa maana huwezi kufanya hivyo mpaka ukusudie kuutafuta huo mchanga uliokuwa msafi mzuri, ndio uweze kufanya kitendo hicho, sawa eh? Kwa hiyo hayo ndiyo mahusiano yaliyopo kati ya hizo maana mbili. Sasa tuangalie almas'alatu alula, mas'ala ya kwanza katika babu hii ambayo inaeleza hukmu tayammumi wa dalilu mashru'iyyatihi, hukmu ya kutayammam na dalili ya sheria yake hii tayammum. Sawa eh? Kuna hukmu gani katika kutayammam? Ni ipi hukmu yake? Fardhi, sunna, haramu, makruhu au mubaha? Sawa eh? Ni ipi hukmu yake? Wa dalilu mashru'iyyatihi, na ni ipi dalili ya kuwepo sheria ya jambo hili? Wanasema wanawazuoni hafidhahumullah, atayammumu mashru'un, kutayammam ni jambo la kisheria, ni jambo ambalo limo ndani ya sheria tukufu ya Uislamu. Wa huwa rukhsatun min Allah azza wa jalla liibadihi, nayo ni rukhsa kutoka kwa Allah azza wa jalla kwa ajili ya waja wake. Ni rukhsa hiyo, ndiyo hukumu yake. Sawa eh? Hukumu ya kutayammam ni rukhsa, na hukumu hiyo haipo katika zile al-ahkamu taklifiyatu al-khamsa, hukumu tano za kutezwa nguvu ambazo ni maarufu zile tulizotangulia kuzitaja: wajibu, kuna haramu, kuna makruhu, kuna masnun ambayo ni sunna, alafu kuna na mubaha. Zile ni hukumu tano ambazo hizo zinaitwa al-ahkam at-taklifiyya. Sawa eh? Lakini hii imeingia katika al-ahkamu al-wad'iyya. Kuna hukumu hizo za muweko, al-ahkam al-wad'iyya, hukumu za muweko ambazo ndani yake ndio utakutia hivyo rukhsa, kuna azima, kuna sahih, kuna fasid, kuna batil na kadhalika, katika ahkami mbalimbali hizo katika somo la usulul fiqh. Ukisoma usulul fiqh ndio utafahamu zaidi tofauti iliyopo kati ya al-ahkam at-taklifiyya na al-ahkam al-wad'iyya. Lakini hii tunasema kwamba haipo katika al-ahkamu at-taklifiyya, kwa maana huwezi ukaambiwa halali wala, yani huwezi ukaambiwa wajibu wala haramu, sawa eh? Wala huwezi kuambiwa kwamba ni sunna au makruhu au mubaha. Lakini utachoambiwa kama tulivyoambiwa hapa kwamba ni rukhsa, rukhsatun min Allah azza wa jalla liibadihi, ni rukhsa ya Allah azza wa jalla kwa ajili ya waja wake. Wa huwa min mahasini hadhihi sharia, nayo hii tayammum ni katika mazuri ya sharia hii ya Kiislamu, ni katika yale mambo mazuri yanayovutia yaliyomo katika sharia ya Kiislamu. Yaani utajua kwamba ni katika mazuri pale ambapo labda lisingekuwepo jambo hili, isingelikuwepo sheria hii ya kutayammam, tungelazimishwa sote tutumie maji, lazima utumie maji. Ingekuwaje? Labda ingekuwa kuna uzito. Tuangalie mtu kama hajapata maji, kwa hiyo manake ahangaike labda dunia nzima yatafute maji tu yeye, na pengine asiyapate kwa karibu, ingelikuwa kuna uzito. Au labda mgonjwa anaambiwa wewe vyovyote vile itavyokuwa, hakuna labda kidonda chako kitazidi au homa yako itazidi, wewe tumia tu maji. Ingekuwaje? Watu wangepoteza maisha yao. Sawa, kama tutavyokuja kuona hapa hadithi moja kwamba sahaba mmoja alipoteza maisha kwa sababu ya kutumia maji, yani kutia maji katika kidonda alichokipata cha kichwa. Sawa. Kwa hiyo hali ingelikuwa ngumu sana, na dini ya Uislamu haikuja kuwateza watu nguvu wala kuwafanyia uzito katika ibada. Tutakuja kuona aya hii hapa, ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min harajin walakin yuridu liyutahhirakum. Allah hataki kukujalieni uzito wowote katika hii dini, sawa eh? Walakin yuridu liyutahhirakum, lakini anataka kukusafisheni. Waliyutimma ni'matahu alaykum, na ili atimize neema yake juu yenu, la'allakum tashkurun, ili mupate kushukuru. Kwa hiyo hapo ndo tunaona kwamba tayammum huwa min mahasini hadhihi sharia, ni katika mazuri ya sharia hii. Yani hata yule ambaye si Muislamu akiambiwa kwamba kama utakuwa na dharura ya kuto kutumia maji, basi utatumia tu mchanga, ni katika vitu vya kumvutia pia vile vile, sawa eh? Wa min khasaisi hadhihi al-umma, na ni katika mambo mahsusi katika umma huu. Wa huwa min khasais hadhihi al-umma, nayo ni katika mambo mahsusi ya umma huu, ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa maana nyumati zilizopita kabla ya umma huu hawakuwa na ruhusa hii, ilikuwa lazima wajisafishe kwa maji, sawa eh? Lakini sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumefadhilishwa, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, mumekuwa nyinyi ndiyo umma bora uliotolewa kwa ajili ya watu. Kwa hiyo kutokana na ubora wake umma huu, basi na mambo kama haya yamehalalishwa na yameruhusiwa, kama tutavyokuja kuona hapo katika hadithi mbele. Kwa hiyo tumeona kwamba hukumu yake ni ruhusa, lakini pia ni katika mambo mazuri katika sharia hii ya Kiislamu, lakini pia ni katika mambo mahsusi katika umma huu. Sasa tunakuja kwenye dalili, liqaulihi ta'ala. Tunasema hivyo kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, idha qumtum ila salati, mutaposimama kwenda kusali, faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq, basi kosheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka kwenye vifundo, yani ndo hivi visugudi. Kosheni nyuso zenu, na nyuso zinajulikana kama tulivyofafanua katika masala ya udhu kwamba kwa urefu inaanzia tokea maoteo ya nywele ya kawaida mpaka chini ya kidevu, na kwa upana ni kuanzia sikio mpaka sikio. Sehemu zote hizo za mpaka wa uso zinatakiwa zikoshwe na zienee maji. Waidiakum ila almarafiqi, na kosheni pia mikono yenu mpaka kwenye vifundo. Wamsahu biruusikum, na panguseni vichwa vyenu, panguseni vichwa vyenu. Wa arjulakum ila alka'baini, na miguu yenu mpaka kwenye vifundo viwili ambavyo ni hivyo vya chini, ankle hizo.
Wa in kuntum junuban fatahharu, na ikiwa mtakuwa na janaba basi jitoharisheni. Wa in kuntum junuban fatahharu, na ikiwa mtakuwa na janaba basi jitoharisheni. Na tumeelezana hivi darsa iliyopita namna ya kujitoharisha na kujisafisha kutokana na janaba, yani kogeni, kogeni vizuri kama alivyokoga Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa in kuntum marda, na mkiwa ni wagonjwa. Wa in kuntum marda, na mkiwa ni wagonjwa, au ala safarin, au muko safarini, au jaa ahadun minkum min alghaiti, au akaja mmoja miongoni mwenu, yoyote akaja miongoni mwenu, min alghaiti, kutoka chooni. Sawa, jaa ahadun minkum min alghait, au akaja yoyote au mmoja miongoni mwenu kutoka chooni. Alghait ni kile kinachotoka, sawa, ile haja, lakini imetumika ile kwa ajili ya ile sehemu, imekuwa tena ndiyo kawaida kwamba ile sehemu inayofanywa haja kuitwa alghait, lakini hasa ghait ni kile kinachotoka, ile haja yenyewe ndio inaitwa alghait. Kwa hiyo au jaa ahadun minkum min alghait, au akaja mmoja miongoni mwenu kutoka chooni, yani kafanya haja ndo akaja. Au lamastumun nisaa, au mukagusana na wanawake. Mulamasa, mulamasa imekuja kwa maana ya kugusana, lakini pia ikaja kwa maana ya almujamaa au jimaa, au mukaingiliana na wake, sawa eh? Au lamastumu annisaa, au mkaingiliana na wake. Falam tajidu maan, na msipate maji, kwa maana mmepata janaba au kwamba ni wagonjwa au mko safarini au umekwenda haja au umefanya jimai. Mambo mangapi hayo? Naam, mangapi hayo mashekhe? Wagonjwa, mko safarini, mmekwenda haja, mmeingiliana na wanawake, mangapi? Matano hayo, sawa eh? Falam tajidu maan, ikawa hamkupata maji. Fatayammamu sa'idan tayyiba, basi kusudieni mchanga ulio safi. Sawa. Kwa hiyo hapo tayammum itatafsiriwa kwa maana ya kilugha, kwa maana kusudieni ule mchanga uliokuwa msafi. Mkishaukusudia, famsahu biwujuhikum wa aidikum minhu, basi panguseni nyuso zenu na mikono yenu kutokana na mchanga ule. Sawa eh? Kwa hiyo hapo tayammum imekuja kwa maana ya kilugha, lakini sasa wanazuoni wa fiqhi ndio wameitafsiri kisheria kama ambavyo tumeona maana yake ya kisheria. Tayari hapo eh? Kwa hiyo fatayammamu sa'idan tayyiba, kwa hiyo fanyeni tayammum. Kwa hiyo inaweza ikachukuliwa kwa maana ya kisheria, lakini pia kwa maana ya kilugha inakubali. Fatayammamu sa'idan tayyiba, basi fanyeni tayammum kwa mchanga ulio safi. Famsahu biwujuhikum wa aidikum minhu, basi panguseni nyuso zenu na mikono yenu kutokana na mchanga ule. Ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min haraj, hataki Allah kujalia juu yenu uzito wowote. Ma yuridu Allah, hakusudii Allah wala hataki Allah tabaraka wa taala, liyaj'ala alaykum min haraj, kujalia juu yenu uzito wowote.
Walakin yuridu liyutahhirakum, lakini anataka akusafisheni Mola wenu, musiwe wachafu, isiwe kama wale ambao wanakwenda chooni hawajisafishi, Na wala msiwe kama wale wanaokutana na wake zao hawakogi, Wapo ndiyo, ule ni uchafu wa kupitiliza kabisa, sawa. Au wanyama basi utamkutia anajibiringitisha hivi kwenye mchanga, sawa. Sikwambii tena binadamu. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anataka kutusafisha. Walakin yuridu liyutahhirakum, lakini anataka kusafisheni Mola wenu. Waliyutimma ni'matahu alaykum, na ili atimize neema yake juu yenu, neema hiyo ya kukufundisheni dini na kuweza kuwa wasafi. La'allakum tashkurun, ili mupate kushukuru. Nasema alhamdulillahi bi ni'mati lislami, tunamshukuru Allah kwa neema ya Uislamu. Ingelikuwaje ingelikuwa kwamba hakuna mambo haya ya kujisafisha, Bila shaka ingelikuwa ni uchafu, watu wanapitiana wananuka, ingelikuwa tabu na shida kabisa. Lakini imewekwa hii ili kwamba tuwe ni wasafi, kama ilivyo katika Suratul Maida aya ya 6. Tulisema umaarufu aya hii inaitwaje mashekhe? Inaitwaje aya hii? Naam, ayatul wudhu. Hii inaitwa ayatul wudhu. Ukitaka kuwa na ufahamu mzuri katika masala ya tahara, basi aya hizi ni katika aya muhimu kuzihifadhi na kuzifahamu undani wake. Ni katika ayatul ahkam, katika aya zile za hukumu, aya za kifiqhi, za kisheria, ni muhimu ukawa unazo katika moyo wako. Ukiwa na Qur'ani nzima ndio uzuri zaidi, lakini kama huwezi hivyo, basi hata hizi basi unatakiwa uwe nazo kama unaitafuta kweli ilmu. Tayari? Waliqaulihi sallallahu alayhi wasallam, dalili nyingine ni kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, as-sa'idu at-tayyib, mchanga mzuri. As-sa'id at-tayyib, mchanga mzuri, kafika, ni wenye kukutosha wewe. As-sa'idu at-tayyib kafik, mchanga mzuri msafi ni wenye kukutosha. Wa in lam tajid al-ma'a 10 hijaj, hata kama hukupata maji kwa muda wa miaka 10, kwa muda wa miaka 10. Hijaj ni jamu ya hijjatun. Hija ni moja, kwa maana ile hija yenyewe, lakini limetumika hilo neno hija kwa maana ya mwaka, kwa sababu hija inafanyika kila mwaka. Namuomba Allah atufungulie ili tuweze kwenda kama kawaida na tufanye ibada zetu za hija na umra kama tulivyozoea. Kwa hiyo imeitwa hija mpaka tena ikakusudiwa kwamba ni mwaka, sawa eh? Mpaka ikaitwa kwamba ni mwaka, kama ilivyokuja katika Qur'an, katika kisa kile cha Nabiiullah Musa ma Shuaib alayhi salatu wassalam, alipomwambia inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj fa in atmamta ashran famin indik. Sawa, kwamba mimi ninataka nikuozeshe mmoja katika mabinti zangu hawa kwa mahari ya kwamba unifanyie kazi ya kunichungia na hizi kazi nyingine thamani ya hijaj, kwa muda wa miaka 8. Ukikamilisha miaka 10 basi ni hisani yako. Fa in atmamta ashran famin indik, ukikamilisha miaka 10 basi hiyo inatoka kwako, kwa hiyo ni hisani yako, sawa eh? Wama uridu an ashqa alaik, Sitaki mimi kukupa tabu. Satajiduni insha Allah min as-salihin, utanikutia huko insha Allah, ni katika waja wema. Sawa eh? Kwa hiyo hijaz imekuja kwa maana ya miaka pia katika Qur'an. Kwa hiyo na hapa pia vile vile kwa maana ya miaka pia. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema as-sa'idu at-tayyib, mchanga mzuri msafi, kafika, ni wenye kukutosha wewe, wa in lam tajid al-ma'a 10 hijaj, hata kama hukupata maji kwa muda wa miaka 10. Na hiyo ni mubalagha, sawa eh? Kwa maana ni kupitiliza mbali maelezo, sawa eh? Ni ile kupitiliza mbali maelezo, yaani si aghlabu mtu kukosa maji kwa muda wa miaka 10, ataishi vipi? Ataishi vipi bila ya maji? Lakini hii ni kama ile kutoa mfano, hata kama ikiwa hivyo, hata kama ikiwa hivyo kakosa hayo maji miaka 10, basi mwache atayamam tu, sawa. Kwa maana kuonesha kwamba hakuna ukomo katika kutayamam. Wewe tayamam hata miaka 10, miaka 100, hakuna tatizo kama utakuwa una sababu ya kufanya nini, ya kutayamam, sawa eh? Na hiyo miaka 10 kwamba sio ndo kikomo, hiyo ala sabili almithal, kwa kupiga mfano tu, lakini sio kwamba ndo kikomo hapa. Kwa akaendelea kusema Mtume sallam, fa idha wajadta almaa, sasa utapopata maji, fa amissahu basharatak, basi yagusishe maji hayo kiwiliwili chako. Fa idha wajadta almaa, utapopata maji, fa amissahu basharatak, basi kigusishe kiwiliwili chako. Kwa maana ukishapata maji baada ya hiyo miaka 10, basi sasa ndo tumia sasa, kuonesha kwamba wewe endelea kutayamam, hakuna kikomo. Utapokuja kupata maji tena utajisafisha kwa maji yale na utaendelea na ibada zako. Hadithi hiyo rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa sahahu Al-Albani fi Al-Irwa. Tayib. Waliqaulihi sallallahu alayhi wasallam, na kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, ju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahura. Ni kipande tu hicho cha hadithi kwamba imejaliwa kwangu mimi ardhi kuwa ni msikiti na ni kitu cha kujisafishia. Hadithi imeanza kwa kusema kwamba u'titu khamsan, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kwamba nimepewa mambo matano, lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya'i qabli, kwamba hakupewa mambo hayo yoyote katika mitume kabla yangu, hakupewa mtume yoyote kabla yangu. Ndio maana huku juu ikasemwa katika min khasaisi hadhihi al-umma, hii tayammum ni katika mambo mahsusi ya umma huu tu, huko nyuma hayakuwepo. Akasema Mtume SAW sallam katika hayo mambo matano ndiyo nusirtu birru'bi masirata shahrin, kwamba nimenusuriwa mimi kwa woga kwa mwendo wa mwezi mzima. Yaani Mtume SAW sallam akikusudia kupigana vita na watu, basi kwa muda wa mwezi mzima kufika kwake kule sehemu ya vita, basi tayari wale washakuwa na hofu kubwa, sawa eh? Kwa hiyo ile hofu ndio inamfanya Mtume SAW sallam ashinde. Kwa hiyo amepewa nusra kwa woga, watu wanatiwa hofu mpaka wanakimbia wenyewe wakati mwingine vita kwa kitu kidogo tu, wakiona watu wanapiga mswaki tu katika baadhi ya vita, wanasema hawa wanataka kuja kututafuna na kutula, bora tukimbie. Wanakimbia, vita vimekwisha. Kumbe watu wanafanya sunna ya kupiga mswaki. Hivyo ndivyo ilivyo. Nusirtu birru'bi masirata shahrin, kwamba nimenusuriwa kwa woga kwa muda, kwa mwendo wa mwezi mzima. Wajuilat liya al-ardu masjidan wa tahuran, na imejaliwa kwangu mimi hii ardhi Kuwa ni msikiti, kwa maana unaweza kusali popote pale ambapo swala itapokukutia. Wa tahuran, na ni kitu cha kujisafishia. Kwa hiyo huna dharura wewe ya kukufanya kwamba usifanye ibada. Ardhi popote unapokwenda ipo. Kwa hiyo utajisafisha kwa ardhi ile na utasali juu yake, tofauti na nyumati zilizopita, ilikuwa lazima uwe atafute maji na kulikuwa na maeneo maalum ya kufanya ibada, sio kila pahala tu unafanya ibada, sawa eh? Lakini sisi alhamdulillah, mkulima huko kondeni kwake huko huko anafanya ibada, sawa eh? Mvuvi huko huko aliko anafanya ibada, sawa. Nani sijui rubani nani, wote popote ulipo fanya ibada yako, huna sababu ya kukuzuia wewe usifanye ibada. Kaendelea hadithi, utitu shafaa, nikapewa uombezi, sawa eh? Kwa maana kapewa Mtume sallallahu alaihi wasallam uombezi wa kuombea ile ashafaatul uzma, uombezi mkubwa zaidi ambao atauombea viumbe vyote vianze kuhesabiwa, wakadhalika na mambo mengineyo. Lakini mahalu shahidi hapa kwamba ju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahura, ardhi imejaliwa kwangu mimi kuwa ni msikiti na ni kitu cha kujisafishia, ni kitu cha kujisafishia, yani tunatayammam ndiyo tunasali. Kwa maana unatayammam kwa ajili ya hadathi kubwa kama tutavyokuja kuona, na kwa ajili ya hadathi ndogo pia vile vile. Hadathi kubwa yani ukiwa na janaba unatayammam inaondoka, na hadathi ndogo yani kama huna udhu unatayammam, hadathi inaondoka, unafanya yale mambo ambayo yote anayoyafanya mtu tahir. Hadithi hiyo rawahu al-Bukhari, ameipokea Imam al-Bukhari. Waqad ajma'a ahlu al-ilm, wakaendelea wanazuoni kutueleza dalili za suala hili la kutayammam. Kasema, na kwa hakika wamekubaliana wenye ilmu ala mashru'iyyati tayammum, juu ya uwepo wa sheria ya kutayammam. Wamekubaliana wanazuoni juu ya kuwepo kwa sheria ya kutayammam bilkitabi, idha tawafarat sharaituhu, ikiwa zitakamilika zile sharti zake. Idha tawafarat sharaituhu, ikiwa zitakamilika zile sharti zake. Kwa hiyo wamekubaliana wanawazuoni wote ya kwamba jambo hili linakubalika kisheria ikiwa sharti zitakamilika. Wa annahu qa'imun maqama at-taharati bilma'i, na kwamba tayammum hii inasimama pahala pa tahara ya maji kabisa, sawa eh? Inachukua nafasi ya ile tahara ya maji. Kama unavyojitoharisha kwa maji, basi ndio hivyo hivyo unajitoharisha kwa mchanga. Kwa hiyo fayubahu bihi, kwa hiyo panahalalishwa kwa tayammum hii ma yubahu bitatahuri bilmai, yale mambo yote yanayohalalishwa kwa kujitoharisha kwa maji, sawa eh? Panahalalishwa kwa hii kutayammam ma yubahu bitatahuri bilmai, yale mambo yote yanayohalalishwa kwa kujitoharisha kwa maji. Katolewa mifano hapo, mina salati, kama vile swala. Huwezi ukasali kama hujajitoharisha kwa maji, kama huna dharura yoyote. Kama una dharura, yani unakwenda kutayammam alafu unakuja kusali. Kwa hiyo tayammum imechukua nafasi ya maji, sawa eh? Watawafi, na kutufu alkaaba, kuizunguka alkaaba pia nayo mpaka uwe na udhu, sawa eh? Kwa hiyo kama umezuilika kutumia maji, basi unatayammam alafu unafanya tawafu yako. Wa qiraati alqur'ani, na kuisoma Qur'ani pia vile vile, sawa eh?
Hapo zaidi kilichokusudiwa ni pale mtu anapokuwa ana hadathi kubwa, kama tulivyoona katika darsa iliyopita. Kwa maana mtu akiwa ana janaba hawezi kuisoma Qur'an. Kwa hiyo akitayammam, yani ndo ataweza sasa kuisoma Qur'an kama amezuilika kutumia maji. Au kwa hadathi ndogo, yani huwezi kushika msahafu. Kama una hadathi ndogo, yani huna udhu, huwezi kushika msahafu. Yote hayo yanaingia hapo. Ukisha tayammam, basi tayari unaruhusiwa kushika msahafu. Wa ghairi dhalika, na mengineyo, kiachilia hayo na mengineyo. Kwa hiyo hakuna haja ya kutia wasiwasi, hakuna haja ya kutia wasiwasi, ndio nimesafika, ina maana mie ukawa hujiamini vizuri. Hapana, unatakiwa ujiamini, kwa sababu yule aliyekuamrisha kutumia maji ndiye aliyekuamrisha kutumia mbadala wa maji unapozuilika kuyatumia maji hayo. Kwa hiyo hakuna haja ya kutia shaka wale wasiwasi katika jambo hilo. Wabidhalika, na kwa sababu hiyo au kwa mambo hayo, tathbutu mashru'iyatu tayammumi bilkitabi wassunnati walijma', unathibiti uwepo wa sheria ya kutayammam kwa Qur'ani na kwa sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa makubaliano ya wanawazuoni wote, kwamba jambo hili ni jambo ambalo halina pingamizi yoyote katika sharia ya Kiislamu. Kwa hiyo hapo tumeona hukumu ya kutayammam na tumeona dalili zake. Sasa tuingie katika masala, almas'alatu thaniya, masala ya pili hii ambayo inaeleza shurutu tayammum, masharti ya kutayammam, wal asbabu almubihatu lahu, na sababu zinazohalalisha jambo hilo, na sababu zinazohalalisha kutayammam ni zipi? Wanasema wanawazuoni, yubahu tayammumu, inahalalishwa hii tayammum inda alajzi an istimali almai, wakati wa kutokuweza kutumia maji. Yubahu atayammumu, wakati wa kutokuweza kutumia maji. Tayari hapo katika huo utangulizi wa masharti, imma lifaqdihi, ima kwa kukosekana kwake, yani hayapo hayo maji, au likhawfi dharari min istimalihi, au kwa kuhofia madhara kutokana na kuyatumia kwake maji hayo. Maji yapo, lakini mtu anahofia akiyatumia atapata madhara, limaradhin fil jismi, ima kwa sababu ya maradhi ambayo yapo katika kiwiliwili, ikiwa ni jeraha au kidonda au kitu gani ambacho daktari labda amemshauri kwamba asitie maji sehemu ile, sawa eh? Kwa hiyo ikiwa kuna maradhi katika kiwiliwili, Allah tuhifadhi, au shiddati bardin, au baridi kali, sawa eh? Au baridi kali ikamzuia, akaona kwamba nikikoga hapa nitaangamia, sawa. Kwa hiyo hiyo pia inakuwa ni sababu ya kutokuweza kutumia maji. Kwa hiyo kuna baridi kali sehemu, na pengine hakuna hata mahita yale ya kupashia moto maji yale, mtu akakoga au akatilia udhu, hakuna. Maji yale yakiingia kwenye mwili, basi mpaka mifupa inapata habari, ni hatari, unaweza kupoteza maisha. Kwa hiyo kama hapo unatayamam, sawa. Na sababu nyinginezo, lihadithi Imran ibn Husayn, hiyo ni kwa sababu ya hadithi ya Imran bin Husayn Alipoambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, alaika bis-sa'idi at-tayyibi fa innahu yakfika, shikamana na mchanga msafi, kwani huo unakutosha wewe. Alaika bis-sa'idi at-tayyib, shikamana na mchanga msafi, fa innahu yakfika, kwani huo unakutosha. Hadithi hiyo rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wasayati mazidu bastin lidhalika ba'da qalil, na utakuja ufafanuzi wa ziada. Mazidu bastin, utanuzi wa zaidi wa ziada wa jambo hilo, baada qalilin, baada ya hivi muda mchache. Sawa eh? Baada ya muda mchache utakuja ufafanuzi wa hayo masharti yenyewe. Wayasihu at-tayammumu bishuruti al-atiya, na inasihi kutayammam kwa masharti yafuatayo. La kwanza, an-niyatu, kutia nia. Kutia nia, wa hiya niyatu istibahati as-sala, nayo ni nia ya kuhalalisha kuswali na ibada nyinginezo zote ambazo zinazuilika ikiwa mtu ana hadath, ikiwa kubwa au ndogo. Kwa hiyo kutia nia kwamba mimi nafanya hivi kwa ajili ya kuhalalikiwa, kwa ajili ya kujisafisha na kwa ajili ya kuhalalikiwa kufanya hizi ibada nilizozuiliwa. Kwa hiyo niyatu shartun fi jamii alibadat, na kwani nia ni sharti katika ibada zote. Watayammumu ibadatun, na kutayammam ni miongoni mwa ibada hizo, na tayammum ni ibada. Kwa hiyo ni lazima itanguliwe na nia kwanza, kwa sababu mtu anaweza tu hivi kupiga pap katika ardhi akapangusa uso wake, sawa eh? Alafu akapangusa na viganja vyake, yani mikono, lakini hakuwa na nia ya kujitoharisha wala hakuwa na nia kuhalalisha kusali. Kwa hiyo ile haitohesabika kwamba ni tayammum, haitohesabika kwamba ni kutayammum, sawa eh? Lazima kuwe na nia itanguliwe kabla. Kwa hiyo hiyo ni sharti ya kwanza ya msingi. Sharti ya pili, alislam, yule anayefanya vile awe ni Muislamu. Kwa hiyo fala yasihu min alkafiri, haitosihi kutayamma kutoka kwa kafir ambaye si Muislamu, liannahu ibadatun, kwa sababu hii ni ibada, na ibada haisihi kutoka kwa asiyekuwa Muislamu. Atatakiwa kwanza asilimu, alafu tena ndo afanye ibada hii. Kwa hiyo alislam, kuwa ni Muislamu, sharti la pili. Sharti la tatu, alaqlu, kuwa na akili, kuwa na akili. Kwa hiyo fala yasihu min ghairi alaqili, kutayammam hakutosihi ikiwa kutafanywa na mtu ambaye hana akili. Allah tuhifadhi, atusallim salam. Kwa hiyo ikiwa yule anayetayammam hana akili, kalmajnuni, kama mwenda wazimu, walmughma alaihi, na yule mtu aliyezimia, sawa, basi tayammam hiyo haitosihi, kwa sababu katika masharti ya kusihi kwa ibada ni lazima kuwepo na akili, kama wanavyosema wanawazuoni, al-aqlu manatu taklif, akili ndiyo tunaweza kusema kwamba ndiyo mpini wa kutezwa nguvu, ndiyo mpini wa kutezwa nguvu, ndiyo mzunguko. Kwa hiyo kama hakuna akili, manake hakuna kukalifishwa, hakuna kutezwa nguvu katika ibada. Mtu anakuwa yupo huru kufanya lolote analolitaka na wala haadhibiwi kwa sababu hana akili. Na sharti ya nne, at-tamyiz, upambanuzi. Kwa hiyo fala yasihu min ghairi almumayyizi, Kwa hiyo kutayammam hakusihi kutoka kwa mtu ambaye si mpambanuzi, mtu ambaye si mpambanuzi. Wa huwa man kana duna sabia, na huyo ni yule ambaye yupo chini ya miaka 7, yani mtoto. Mtoto yeye haitosihi kutayammam, kama ambavyo ibada zake zote haziandiki, kwa maana hazisihi. Inaweza kwamba zikasihi, lakini ile kwamba kukalifishwa kwamba lazima afanye, hakalifishwi, anafanya na yule mzazi wake na mlezi wake atapata thawabu kwa ile kumwelekeza na kumwamrisha mtoto yule, sawa eh? Kwa hiyo masharti haya yaliyotangulia haya manne haya yanaitwa ni ashurutu lasasiya fi jamii libadat, yani ndiyo masharti ya msingi katika ibada zote. Takriban ibada zote ukiziangalia ni lazima zitanguliwe na masharti haya. Lazima kuweko na nia, lazima awe ni Muislamu mwenye akili timamu, mpambanuzi, sawa eh? Hapo ndo ibada itasihi. Sasa baada ya hapo ndo zinakuja zile sharti mahsusi kwa kila ibada. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba hapa ya tano ndo tunaanza sasa yale masharti yenyewe ya hiyo tayammum yenyewe. Kwa hiyo nasema sharti la tano, taadhuru istimali almai, kutokuwezekana kutumia maji. Taadhuru istimali almai, kutokuwezekana kutumia maji. Taadhuru inatokana na udhuru, yani kupata udhuru wa kutumia maji. Imma liadamihi, ima kwa kutokuwepo kwake maji hayo. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba, hamkupata maji, kama aya ilivyotangulia hiyo. Yani ikiwa mmeyafanya yale moja katika yale mambo matano, falam tajidu ma'an, ikawa hamkupata maji na nyinyi mmekuja kuswali, fatayammamu sa'idan tayyiba, basi fanyeni tayammam kwa mchanga uliokuwa mzuri na msafi. Kwa hiyo hapo aya imeweka nafsi ya kwamba kama hamkupata maji, kwa hiyo hakuna maji, sawa. Kwa hiyo hiyo ni sababu iliyoelezwa moja kwa moja katika aya. Wa kaulihi sallallahu alayhi wasallam, na kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, inna as-sa'ida at-tayyiba, hakika mchanga mzuri ulio msafi, tahurul muslim, ndiyo kisafishaji cha Muislamu. Mchanga mzuri msafi ndiyo kisafishaji, kitoharishaji cha Muislamu. Wa in lam yajid almaa 10 sinin, hata kama hakupata maji kwa miaka 10. Ndio kama hadithi iliyotangulia, sawa eh? Hadithi iliyotangulia ina tofautiana kidogo tu, riwayat zimetofautiana, na hii huku ameipokea At-Tirmidhi, sawa eh? Na hii huku ameipokea Abu Daud na Tirmidhi, sawa eh? Kwa hiyo wa in lam yajid almaa 10 sinin, hata kama hakupata maji Muislamu miaka 10, basi atatumia tu mchanga. Kwa fa idha wajada almaa, sasa atapopata maji, falyumissahu basharatahu, basi na ayagusishe kiwiliwili chake, kwa maana ajisafishe, akoge, atie udhu. Fa inna dhalika khairun, kwani kufanya hivyo ndiyo bora zaidi. Yani hiyo kugusisha maji mwili mzima ndiyo bora zaidi, sawa eh? Hadithi hiyo rawahu Tirmidhi wa sahahahu, na imetangulia katika ukurasa uliopita. Au likhawfihi ad-darara biistimalihi, au kwa kuhofia kwake madhara kwa kutumia kwake maji haya. Au likhawfihi ad-darar, au kwa kuhofia kwake madhara biistimalihi, wa kuyatumia kwake.
Anaona kwamba akiyatumia haya basi atapata madhara, basi tayari hiyo ishakuwa ni sababu ya kuto kutumia maji. Kwa hiyo imma limaradhi, imma kwa sababu ya maradhi, yakhsha ziyadatahu, anaogopea kuzidi kwake, au taakhuri shifaihi biistimali lmai, au kuchelewa kupoa kwake kwa ile kutumia maji. Kwa hiyo nasema au likhawfihi dharara biistimalihi, au kwa kuhofia kwake madhara kwa kutumia maji yale. Imma limaradhin, imma kwa sababu ya maradhi, yakhsha ziyadatahu, ambapo anahofia kuzidi kwake maradhi yale. Naona kwamba nikitumia maji hapa basi maradhi haya yataongezeka. Au taakhuri shifaihi, au akaogopa kuchelewa kupoa. Mathalan kama hivyo kidonda, jeraha likipata maji ndo linachelewa kupoa. Biistimali almai, kwa kutumia maji. Kwa hiyo hiyo tayari ishakuwa ni sababu au ni sharti ya kuweza kutayammam. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wa in kuntum marda, na ikiwa mtakuwa ni wagonjwa. Na mkiwa ni wagonjwa basi mtatayammam. Sawa eh? Sababu imetangulia huko sababu nyuma. Walihadithi sahibi shajja, na kwa hadithi ya yule mwenye jeraha. Hadithi sahibi shajja maarufu, maarufu wake inaitwa hivi, hadithi ya mtu mwenye jeraha. Na shajja ni jeraha ambalo linakuwepo kichwani au usoni, mara nyingi inakuwa ni kichwani. Ukwenda akapigana vita akapata jeraha kichwani, sawa eh? Sasa alipowauliza wale masahaba waliokuwa karibu yake, jamani, mimi tayari nina hili jeraha na nimepatwa na janaba, nimelala, nimeota, nimepatwa na janaba. Sasa je, hakuna ruksa yoyote mnayoifahamu ya kutumia badala ya hii maji? Basi wale waliokuwa naye wakamwambia, hapana, sisi hatuoni ruksa yoyote bwana, hakuna ruksa hiyo eh? Utumie tu, ukoge tu. Nikoge? Akaona ndo akoge. Kwa hiyo akakoga, maji yakaingia kwenye lile jeraha la kichwa, sijui tena akafika kwenye ubongo au vipi, akapoteza maisha, akafariki. Kafariki kwa sababu gani? Bifatwa bighairi ilmi, kwa sababu ya kutoa fatwa bila ya kuwa na ilmu. Tutahadhari sana na jambo hili. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Allah amechukia kwenu nyinyi kusema kwake yeye mambo yanayomhusu Allah yale ambayo hamuyajui. Usiseme tu, usiseme kwa ninavyoona mie, wala usiseme sijasoma mie lakini kwa hili au kwa hili. Sasa hujasoma, kawaulize wenye kujua, sawa. Usikurupuke katika masuala ya fatwa, ni hatari mno. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam lilipomfika jambo lile alikasirika sana, akasema maneno haya, akasema kataluhu katalahumullah, wamemuua huyo, nao Allah awaue, yani awaangamize. Dua kubwa hii, sawa eh? Yani kwa jambo la kumpa fatwa tu mtu bila ya kuwa na ilmu, umempotezea maisha yake. Kwa hiyo ndio umemuua. Kataluhu, wamemuua. Katalahumullah, nao Allah awaue, awafishe. Halla saalu idha lam ya'lamu, Kwa nini wasiulize jambo ambalo hawalijui? Kwa nini wasiulize wao? Wakasema sisi hatuna ilmu hiyo, lakini wacha tuwaulize wanaojua. Halla saalu idha lam ya'lamu, kwa nini wasingeliuliza pale walipokuwa hawajui? Innama shifau al-'ayyi su'al, kwani hakika si vinginevyo ponyo la mjinga ni kuuliza. Shifaa al-'ayyi as-su'al, yani al-jahil. Al-'ayyi bimaana al-jahil. Ponyo la mtu mjinga asiyejua ni kuuliza. Kwa nini wasingeliuliza? Kwa hiyo ndio maana wamemuua, nao Allah atawalipa. Hatari kubwa. Alikasirika sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuwa na kawaida hiyo ya kumwombea mtu maangamizi, lakini hapa alifanya hivyo kwa sababu ya alfatwa bighairi ilm, kutoa fatwa bila ya kuwa na ilmu. Sione tabu kusema sijui. Man qala la adri faqad afta, atayesema sijui huyo tayari kashatoa fatwa. Sawa, wewe sema sijui, basi ndo fatwa hiyo tayari. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wanaojua ikiwa nyinyi hamjui. Kwa hiyo tutahadhari sana na jambo hilo. Kwa hiyo tutakuja kuendelea biidhnillahi azza wa jalla na masharti haya ya kutayammam pamoja na sababu zake. Hadha wallahu a'lam, Allah anajua zaidi. Wa sallallahu ala abdihi wa rasulihi an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم يا حليم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.